Kutokana na mali ulizonazo, kutokana na mali ulizonazo, Mungu anaponya biashara yako. Biashara inaweza kuwa ni mgonjwa. Unashangaa biashara haiendi na haifanyi chochote. Bwana, ninaomba uponyaji juu ya biashara. Bwana anashusha uponyaji katika biashara unayofanya. Lakini pia kuna uponyaji wa kazi yako. Kazi yako inaweza kuwa ilikuwa mapoza. Unapokwenda sehemu yote ya kufanya kazi au kufanya biashara, unatakiwa kuwa ni baraka, kwa sababu wewe ni mbegu, wewe ni mzao wa Abraham. Kwa hiyo unapokuwa unafanya chochote, inaonekana kwamba baraka zote za Abraham ziko juu yako. Kwa hiyo unapokuwa hazitokei, maana yake kuna ugonjwa, kuna tatizo ambalo linatakiwa linyoshwe ili baraka za Mungu zitokee. Lakini inakuwa na maswali mengi na majibu mengi. Itaenda ndani katika jina la Yesu. Lakini kabla sijaenda mbali zaidi, naomba tuinamishe vichwa tuweze kumshukuru Mungu jioni leo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tuna sababu kubwa ya kushukuru jioni leo, maana ni kwa neema yako umetukusanya kutoka katika majumba yetu, katika shughuli zetu, ukatutiisha katika nuru yako, ukatukusanya mahali hapa Baba kwa ajili ya kuja kusikia neno lako. Yesu, naomba neno la uzima ambalo linatenganisha kati ya nafsi na roho, naomba likafanye kazi jioni leo kwa ajili ya kuponya maisha ya watu wako na kuwapa heri wakati wa mwisho. Roho Mtakatifu wa Bwana, karibu nena nasi jioni leo, ukatufundishe, ukatuponye, ukatugange katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tumeomba na kushukuru, sote tuseme amen.
Amen.
Katika jina la Yesu. Kwa hiyo ninaongelea habari za uponyaji. Naongelea habari za uponyaji. Naomba nianze kwa mifano. Kuna kanisa moja kubwa sana. Kulikuwa na mtu ambaye alikuwa ni mgonjwa, anaumwa sio kawaida, mtoto mdogo. Wale watu walikuwa wanamwamini Mungu katika kanisa lile, na walikuwa wanakuja kila siku kusali. Walikuwa wameokoka sio muda mrefu sana. Bahati mbaya mtoto wao akapata ugonjwa jioni. Alipopata ugonjwa wakampeleka katika kanisa. Wale watu walianza kuomba jioni ile, mtoto hali yake ikazidi kuwa mbaya. Wakaomba mpaka usiku wa manane, hali yake ikaendelea kuwa mbaya. Wakaamua kufunga, akasema kwamba sasa tunamaliza maombi leo, huyu jamaa akapumzike nyumbani, maana uponyaji utaendelea kufanya kazi ndani yake. Ilipofika saa 12 asubuhi, yule mama akampigia simu mchungaji, akamwambia mtoto ulimwombea ametangulia mbele za Bwana. Ilikuwa ni maumivu makubwa kwa familia ile, ilikuwa ni uchungu mkubwa kwa familia ile, na ilikuwa ni tabu kubwa kwa familia ile, na walijisikia kama wanarudi nyuma. Lakini bahati mbaya uzuri, kanisa likatoka tena na watu wa Mungu wakaenda kwenye ile nyumba, wakasema bado mtoto hajafa, huyu ni msukule. Kwa wakaanza kupiga tena magoti na kuomba kwa nguvu sana ili mtoto aweze kufuka. Wakasema huyu shetani amekamata uhai wake. Wakaomba kwa muda siku mbili mfululizo, wakafunga na kuomba siku mbili, lakini mtoto hakupona wala kufufuka, na wakaenda kumzika katika Bwana. Watu wakawa na maswali, je, Mungu bado anaponya leo? Au ilikuwa ni hadithi za kwenye maandiko matakatifu? Au ilikuwa ni historia katika maandiko matakatifu? Lakini nina hadithi ya mtu mwingine tena. Huyu alikuwa ni mtumishi mmoja ambaye alikuwa hajaokoka kabisa, lakini mke wake alikuwa ameokoka. Kwa alikuwa anasali katika kanisa moja la watu waliokoka. Jioni moja wakashangaa yule mama anakuja na mke na mume wake. Kama kawaida, mtumishi wa Mungu alikuwa pale mbele. Yule mama akawa analia, mume wangu, mtoto wangu, mume wangu afya yake sio nzuri, amezidi kuwa na hali mbaya, na jioni hali yake imekuwa mbaya zaidi. Akavunjika moyo. Yule mtumishi alipokuwa anaendelea kuomba, hakuwa na muda wa kwenda kumhudumia yule mtu. Aliendelea kuhubiri, na alipomaliza akajua akimaliza ibada ataenda kumwombea, na ndipo alipofanya. Baada ya ibada akamwita katika chemba cha maombi, akamwekea mikono. Alikuwa na kansa katika level ya juu sana. Yule mtu baada ya maombi aliondoka mahali pale. Ilipofika saa 2 asubuhi, mchungaji akapigiwa simu, yule mtu aliyekuwa anamwombea amefariki. Ikamvunja moyo. Akasema, Mungu, kwa nini amefariki? Lakini yule mama alimpigia simu akasema, usiwe na wasiwasi, usivunjike moyo, kwa sababu huyu mtu aliyekuwa anamwombea kwanza nilimleta kanisani akiwa na imani.
Alikuwa amini juu ya uponyaji ambao unausema. Lakini la pili akasema kwamba huyu Mungu ninamlani kwa sababu najua hawezi kuniponya, mimi nakufa tu. Kwa alikuwa ameshavunjika moyo kwa yale matatizo alionayo. Hakuna namna uponyaji unaweza kutokea kama mtu ameshakata tamaa kwenye imani. Hakuna muujiza unaweza kutokea kama mtu hana imani. Hata Yesu alipokuwa anatembea akashindwa kuponya wengi katika Samaria, katika Genesareti, kwa sababu wengi walikuwa waamini. Walikuwa wanamuona kama mtu wa kupita. Panapokuwa hakuna imani, hakuna namna ya kuconnect wewe na nguvu ya Mungu. Sasa nimeongea hivyo kwa nini? Nataka utambue. Na jana nilipokuwa najiandaa kwa ajili ya somo hili, nikakutana na mapambano makubwa sana. Mwili wangu ukapokea moto wa ajabu sana. Nikajua labda ndo nakufa. Sikumwambia hata mke wangu. Kwa nilikuwa na vita tangu jana usiku wa manane. Vita kali, ghafla tu nikashangaa kichwa kinakuwa kama kinataka kung'uka. Macho yote yakawa mekundu ghafla. Nikajiangalia kwenye vioo naona kama macho yanatoa damu. Nikasema nini tena hiki? Nimeamka asubuhi, nikasema simwambii mke wangu pia. Shetani akaanza kunitisha. Sasa ndio kufa hapa. Akasema sasa hebu anza kuandika urithi mzuri hapa. Huduma, mama, watoto na kwendaje? Hii hali itakwendaje leo? Ndio unaondoka hivyo. Hapa uendi mbali. Hayo macho ushaona damu, maana yake moyo umeshakwenda kwenye damu. Na kweli nikashika moyo nakuta moyo unapiga mkasi sana. Nikigusa mwili wangu ni kama moto unawaka na tanuri. Nikatamka maneno matatu: sitakufa, nitaishi na kutangaza kazi ya Bwana.
Amen.
Kama maandiko tuliyosoma jioni leo, anasema Bwana hutanichukua kabla siku zangu. Kwa nikamwambia Mungu ahadi zako. Lakini nikakumbuka maandiko yanasema yeye ni Bwana aniponyaye. Nikachukua hatua moja ya imani. Nikasema sijali macho meusi mekundu, sijali mwili ni wa moto wa baridi, ninainuka. Nikaondoka nyumbani, nikaja kwenye ibada, hata kijana kujua nini kinaendelea, lakini nimekuwa na mapambano. Nimeingia ofisini, kila mtu ananiambia mbona macho yako kama yanatoa damu? Nikamwambia hapana, macho yangu yako sawa. Wakaniambia mbona unaonekana kama uko sawa leo? Nilikuwa na mkutano asubuhi na idara yangu. Wakaniambia mbona unaonekana kama vile una matatizo makubwa sana? Nikamwambia sina matatizo, mimi ni mzima. Ni kelele za shetani. Nikamwambia shetani, hizo kelele zako sizisikii. Mimi kwa kupigwa kwa Yesu nimefanya nini? Nimepona. Haijalishi hali gani inaendelea nje ya maisha yako, haijalishi kuna kitu gani kinaendelea, unapochukua hatua ya imani ndio ushindi wako uliko. Unaposhindwa kuchukua hatua ya imani na ukasikiliza kelele za shetani, hakuna namna uponyaji unaweza kutokea. Hata ukienda katika hatua za mafanikio, Mungu ameshakuahidi kwamba atakupa mali, atakupa pesa. Hatua ya kwanza unakutana vita. Tuliongea jana, wana wa Israeli wanatoka Misri kwenda nchi ya ahadi, wanakutana na bahari. Hawezi kuiona nchi ya ahadi. Elisha anatoka kwa Elia, amechukua vazi, anakutana na mto Jordan. Katika maisha haya, unapoanza safari, Mungu anapima imani yako. Lakini pia magonjwa yanakuja kwa ajili ya wakati mwingine kutufanya tutoke katika hatua moja ya imani kwenda kwenye hatua nyingine. Lakini nataka nikupe siri moja kubwa. Unapoamua kumtumikia Mungu, kinachotokea katika maisha yako ni kwamba magonjwa yanakuwa mbali na wewe. Ila kuna wakati magonjwa yatapiga hodi, yakitaka kuona kama utaamua kupiga magoti au utasimama na Mungu. Sasa uwe makini. Ngoja nikwambie. Unapofika hatua ugonjwa umekupiga, uwe makini. Hatujengi imani wakati ugonjwa umekupiga. Tunajenga imani baada ya kuwa huna ugonjwa, ndio unatengeneza imani. Unapokuwa tayari ugonjwa umekupiga, ndugu yangu, nenda hospitali, wala usiwe na hofu. Lakini unaanza kwenda hospitali na bado wakwambia hatuoni chochote. Ukishaona hatua kama hiyo, ujue kwamba kuna nguvu nyingine nyuma yake. Naeleweka? Na kama kuna nguvu nyingine nyuma yake, maana kuna nguvu ya giza ambayo inafanya kazi katika maisha yako. Huo sio ugonjwa wa hali ya kawaida, ni ugonjwa kutoka kuzimu, ni ugonjwa wa adui.
Lakini napenda jioni leo tupitie baadhi ya maandiko kujenga misingi ili unielewe ninachokiambia. Naomba tusome kitabu cha Kutoka sura ya 25, 23 mstari wa 25. Biblia inasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Ngoja nikwambie, unatakiwa ukianza kumwabudu Mungu, ukawa mwaminifu katika kumtumikia Mungu, ukawa mwaminifu katika kuja kanisani, muda wa kanisani, ukawa mwaminifu katika kuabudu katika madhabahu Mungu amekuelekeza uweze kuabudu, ugonjwa hautakukaribia.